Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea katika nawaqidul udhu, mambo ambayo au sababu zinazosababisha Muislamu udhu wake kuharibika, tuliafikiwa kuzieleza mbili katika halqa iliyopita, na leo insha Allah Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuzimaliza zilizobakia. Anaendelea sahibu kitabu anasema, wayanqudhul udhu'a, vile vile unaharibika udhu, masu qubuli, kugusa tupu ya mbele, au duburin, au uchi wa nyuma, adamiyin, ya nani? Ya mwanadamu, minhu, ule uchi ukiwa ni wake, au min ghairihi, au ule uchi ukiwa ni wa mwingine. Yani Muislamu atakapogusa sehemu zake za siri, akajigusa yeye mwenyewe au akamgusa mwingine, udhu wake umeharibika. Ehe, kugusa kwa sehemu gani au kwa sehemu yoyote itakayogusa uchi wako udhu umeharibika? La, wakasema bibatni arrahati au butuni alasabi'i. Maashara almuslimin, ukigusa katika hichi kiganja hapa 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 hii, au butuni alasabi', ama hii ni sehemu hizi za vidole hizi hapa, yani kwa ufupi tunasema ni hii hapa, hizi hapa mbele tu hapa, hii sehemu mpaka hapa, ikigusa uchi wako ndio udhu umefanya nini? Umeharibika. Lau umegusa au uchi wako umegusika kupitia hapa tarful asabi, ncha ya vidole, si hapa, ni huku juu, udhu haujaharibika. Lau umegusa uchi wako kwa upande huu huko au kwa upande huu huko, udhu wako bado haujaharibika. Udhu kuharibika kugusa uchi wako ni hapa, kiganja chako chote hichi ndiyo sehemu hizi za mbele hapa au hapa ikigusa, lakini ikigusa na upande huu na upande huu na upande huu, au ikigusa na huko, udhu wako bado uko sawa sawa, kwa sababu wengine hawawezi kutofautisha. Najua kwamba ukishakugusa uchi wako kwa namna yote udhu wako umefanya nini? Umeharibika. La sivyo ambapo kwamba ulama rahimahumullah wanatueleza. Kabiran kana, ule uchi uliogusa uwe ni wa mtu mzima au ule aliyegusa awe ni mtu mzima, au saghiran, au awe ni mtoto mdogo. Yani huyo aliyejigusa, mathalan mtoto wako umemtawadhisha akajigusa uchi wake yeye mwenyewe, udhu wake umefanya nini? Umeharibika. Au yule ambaye kwamba aliyetawadha akagusa uchi wa mtu mzima au saghira, au wewe mtu mzima ukagusa uchi wa mtoto mdogo, ima uguse uchi wa mtoto mdogo au wa mtu mzima kwa makusudi au kwa bahati mbaya, udhu wako pia umefanya nini? Umeharibika. Walau walada, hata ikiwa yule uliogusa uchi wake ni nani? Ni mtoto wako. Yaani ikiwa wewe ni mama au ni baba, labda mtoto wako ameingia kufanya haja, wataka kwenda kumnawisha, mujarrad wa kugusa tayari udhu wako, haijalishi kwamba ni mtoto wako, haijalishi ni nani yako, maadamu umegusa ni uchi, haijalishi kwamba yule mgusa ni mtu mzima hata hana matamanio, haijalishi yule mgusa ni mtoto mdogo hata hana matamanio, maadamu ni uchi umegusa, udhu wako moja kwa moja ushaharibika. Walau mayita, haya, hata kiwa yule uliyemgusa yule binadamu ni nani? Ni maiti, pia udhu wako ushafanya nini? Ushaharibika. Bora tu umegusa uchi. Kwa hivyo tuweni makini sana maashara muslimin, kama alivyotuambia Mtume, man massa dhakarahu falyatawaddaa. Kisha tufahamu kitu kimoja hapa, ya kwamba Mwenye kugusa na mwenye kuguswa udhu wao wote umefanya nini? Wewe ulioguswa na wewe uliofanya nini? Uliogusa, nyote udhu wenu itakuwa ushaharibika. Hili ndio ni jambo la tatu linaloharibu udhu. Ama jambo la nne ambalo linaloharibu udhu, wanasema wayanqudhul udhu'a, na vile vile udhu unaharibika, iltiqa'u basharatai, kukutana, kugusana ngozi ngapi? Mbili. Kugusana nini? Ngozi. Tena ziwe ni za watu wawili, tena si watu wawili tu, bali iwe ni jinsia mbili, kama wanavyotuambia ulama, rajulin wa mraatin, ni mwanamke na mwanamume. Mwanamke na mwanamume wakishakugusana tu hivi, mwanamke akamgusa mwanamume au mwanamume akamgusa mwanamke, hawa wawili pia udhu wao wote ushafanya nini? Ushaharibika. Kabiraini, lakini kuna sharti, ni lazima hawa wawili waliogusana lazima wawe ni watu wakubwa. Tunajua wakubwa, mtu ambaye kwamba tayari ashakuwa ni mumayiz, mtu ashaweza kutofautisha kwamba ukimpatia shilingi 10 na ukampatia shilingi 20 anajua, hakwambii ule mtu bado akiwa ni mtoto akwambia anataka hii ni ndogo, sitaki hii kubwa, yeye anataka shilingi 10, ambapo kwamba shilingi 20 ni kubwa. Au ukimpatia shilingi 100 na shilingi 10 anakwambia anataka hii ni yangu, sitaki karatasi, nataka hii. Yeye yajua ile silver coins ndio nini, ni pesa, ile note anajua yeye si pesa. Bado huyu hajakuwa ni kabira, hajakuwa ni mumayiz. Kwa hivyo kabiraini, hawa wenye kugusana wawe ni watu wakubwa wawili, tena ajnabiyaini. Sharti nyingine wawe hawa ambao kwamba waliogusana ni watu ambao kwamba wanaweza kuoana. Kisha isitoshe, bila hailin, wagusane bila ya kizuizi chochote. Lau mtu amekwenda kukusalimia, umeingia katika nyumba, kuna baadhi za nyumba ukiingia, wanawake wapenda sana kupatia watu mikono, hata wanaume ambao kwamba watu ambao kwamba si maharimu zao, watu ambao kwamba wanaweza kuwaoa, lakini kuna watu hawana mila na desturi katika majumba yao. Wowote atakayeingia yeye atakakumpatia nini? Atakumpatia mkono. Na wengine mzazi asana, nenda kamsalimia yule, yule ni rafiki yake babako. Sasa kama rafiki yake babako huyu ni msichana, lazima ana mipaka yake. Sawa, akienda akimsalimia, akiweka nguo juu hivi na ule akimgusa, hata utakuta baadhi za katika madarasa utakuta mwalimu na lazima msalimie msichana. Lazima hiyo ni kazi gani? Hakuna lazima kumsalimia msichana. Sasa vijana tele wacha kusalimia tu salamu alaikum. Kuna mwingine na msichana naye ana lazima amsalimie mwalimu wa kiume, ampatie aekie nguo. Ya lazima gani sasa hiyo? Hakuna lazima, ni haramu kupeana mikono, ni haramu tu basi. Haina haja ujipatie dhiki, weke minguo nini. Tujaribuni pia kuwafundisha watoto wetu ya kwamba lazima uwe na mipaka katika wale utakaowapatia mikono fulani hafai, hata kama ni ustadhi wako, hata kama ni mwalimu wako, maadamu yeye ni mwanaume. Ustadhi ni ustadhi na wanaume bado, na mwalimu ni mwalimu na wanaume pia unabakia upande wake, unajaribu kumfundisha. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, lau mmoja wenu angelidungwa, achukuliwe msumari udungwe katika fuvu lake la kichwa, basi ni afadhali hilo kuliko kumpatia mwanamume au mwanamume kumpatia mkono ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba hafai, ambaye kwamba anafaa kumuoa. Yaani kuonesha yani madhambi na makosa ya jambo kama hilo ambapo kwamba sisi tunalichukulia ni jambo rahisi na ni jambo lepesi. Kwa hivyo katika mambo yanayoharibu udhu ni kumpatia wanamume na mwanamke kugusana ngozi zao bila ya kizuizi chochote. Lau kukiwa na kizuizi, yani kwamba hukugusa ngozi yake umegusa nguo juu yake, hii haina basi ya nini mpaka kwenda huko? Labda kama ni dharura tumepita ukamgusa mwanamke labda juu ya nguo yake ni sawa, lakini lazima wasalimie na unajua kwamba hii ni la makosa, ni jambo ambalo kwamba tofaa sisi kama wazazi, kama walezi tujaribu kuliepusha. Illa dhufra, isipokuwa nini? Kucha. Kucha si mwili. Nayo paka uende kumgusa mwanamke kucha zake, wataka nini sasa? Bahati mbaya mathalan umemgusa mwanamke, ukimgusa hivi bahati mbaya imekuja katika nini? Katika kucha zake, udhu wako utakuwa bado uko sahihi. Illa dhufra, isipokuwa kucha au shaara au nyele.
Ukigusa pia nywele za mwanamke, bahati mbaya umepeleka mkono, kibahati mbaya zikagusika, ukamgusa nywele zako, hatuwezi kukwambia kwamba lazima ukatawadha. La, hapana. Au sinna au jino. Umefika mbali sasa mpaka unagusa jino la mwanamke, utaka nini sasa? Lakini bahati mbaya kwa mfano imetokea umepeleka mkono tu wewe hujui, alikuwa amefungua mdomo naye ukamgusa, basi katawadhi, na mimi lazima nitawadhi, umenigusa. Madamu ni jino haiharibu, madamu ni kucha haiharibu, madamu ni nyele haiharibu udhu, madamu ni juu ya ngozi, juu ya kitu, udhu wako wewe ambaye kwamba uliyemgusa na uliyeguswa, nyinyi udhu wenu wote bado uko salama. Fala yanqudhul udhuwa. Hizi tulizozitaja nasema kwamba haziharibu udhu. Na hapa ulama wamekhtalifiana katika kumgusa mwanamke ambaye kwamba ni ajnabi. Wengine wanasema mpaka ukimgusa kwa matamanio. Ukimgusa kwa nini? Kwa matamanio. Ukimgusa unasikia raha vile, usikia raha yani ukigusa, ukidara ngozi yake ukamgusa hapo, mujarrad kugusa tu udhu wako ushafanya nini? Ushaharibika. Lakini wengine wanasema la, ikiwa umemgusa bila matamanio yoyote, mathalan kama vile wewe na mke wako sasa makaa ni washirika, mathalan watoka wewe wenda msikitini, atakutengeneza mali fulani, amekugusa mali fulani, ibidi urudi tena ukatawadha. Mara amekuwekea viatu amekugusa, ibidi ukatawadha tena. Sasa nayo hiyo ni kazi tena, japokuwa ni vizuri ukijiepusha na usipomgusa ni bora zaidi, lakini wako baadhi wengine wanasema ni kumgusa, lakini kwa nini? Kwa matamanio. Lau ukimgusa ukapita tu kwa bahati mbaya ukamgusa, wewe unaweza kufanya nini? Ukamgusa bila kukusudia. Hii baadhi ya ulama wanasema haiharibu udhu, lakini katika madhhab yetu ya al-Imam Shafi'i wanasema ukimgusa kwa matamanio ni mujarrad tu kumgusa, umemgusa kwa matamanio, hukumgusa kwa matamanio, madamu umemgusa udhu wako moja kwa moja ushaharibika. Ama wale ambao kwamba ukiwagusa udhu wako hauharibiki, bado udhu wako uko, ni watu sampuli 18. Kuna watu aina 8 ni wanawake hawa, lakini ukiwagusa udhu wako hauharibiki. Wanasema 7 ni watu katika familia yako na saba yako, watu wa aina 7. Na 7 ni watu kwa wale ambao kwamba mlioshirikiana nao katika kunyonya, na 4 ni katika ukwe. Kuna watu katika ukwe, tunajua maana ukwe, si ndio? Yaani umeoa mahali fulani au wewe umeolewa mahali fulani. Kuna mahala ukioa ama ukiolewa, kuna watu wakikugusa wewe ukiwa ni mwanamke, kuna wanaume wakikugusa katika wale wako zako au katika kule ulipoolewa hawakuharibii udhu. Na wewe mwanamume, kuna watu wakikugusa au ukiwagusa katika wanawake katika ile familia ambayo kwamba ulioa hawakuharibii udhu. Ni watu sampuli 4 tu peke yake. Ama wale ambao kwamba ni katika familia zetu, watu sampuli 8 kama 7 kama ulama wanapotambia. Wa kwanza ni mama yako. Mama yako akikugusa na wewe ukimgusa hakuharibii udhu. Wa pili ni binti yako, mtoto wako wa kike uliomzaa wewe mwenyewe. Watatu ni sister yako katika familia yako, huyo hakuharibii udhu. Shangazi yako, tukisema shangazi yani ni ndugu yake baba yako kwa mwanamke. Wal khalatu, na khalati. Khalati tukisema ni sister yake baba ya mama yako, huyu ni ndugu yake mamako wa kike. Wa bintul ukhti, na ule sister yako akizaa mtoto ule pia hakuharibii udhu kwa sababu ni mtoto wako, hawezi kumuoa kisheria. Wa bintul akhi, na brother yako, mathalan na brother yako akapata akaoa kisha mke wake akazaa mtoto wa kike, huyu hakuharibi udhu. Au na sister yako ambapo kwamba ulizaliwa na yeye baba moja au mama moja au mama moja baba moja, akazaa msichana, pia hawezi kumuoa kisheria. Hata huyu ukimgusa pia udhu wako bado uko sahihi. Hawa ni watu wa aina 7 katika familia. Ulama wanatuambia vile vile mtu ambaye kwamba ulionyonya na yeye pamoja, na kuna sharti hapa, mkinyonya na msichana au na mvulana pamoja kwa mama mmoja nyote, lakini iwe ni manyonyo au masondo matano. Mtu amenyonya mara kwanza mpaka akashiba mtoto, akakaa akacheza, mara akasikia tena njaa akaja akanyonya tena mara pili kwa siku ile ile, si siku za tofauti, kwa time ile ile, kwa siku ile ile akaja akanyonya mara pili, Mara tatu, mara nne, mara tano. Mtu kama huyu hata kama hamukuzaliwa baba moja mama moja, ni watu kabila tofauti, ni watu umetoka nchi tofauti, lakini mumenyonya katika titi moja kwa hiyo mara tano kwa pamoja, ni haramu nyinyi kuoana. Tutarudi kama yule yule ambaye kwamba wale watu saba ambao kwamba aliwaharamishiwa kifamilia, na wewe utakuwa ni vile vile pia, mama, dada, mtoto wa brother, msichana wa brother yako, msichana wa sister yako, shangazi yako, khalati yako, wote hawa itakuwa wewe ni haramu kuharibi udhu. Ama watu wanne ambao kwamba katika ukwe kule ulipooa, hawa hata ukiwagusa, hata wakikugusa, udhu wako hauharibiki. Mtu wa kwanza ni mamake mke wako. Mamako mke wako ni kama mama yako tu, huwezi tena kumuoa. Na subhanallah, katika Uislamu kuna ajabu sana. Ikiwa mathalan wewe umeenda kuoa mahala, sawa, umeenda kuoa ukaoa mama, yani mama ana wasichana wake, ukamuoa ule mama, kabla haujafanya naye tendo la ndoa, ukiingia ile kusalimiana salimiana, kujuana familia ile siku ya kwanza, mara ukipiga jicho hivi unakaona msichana pale, ah, subhanallah, uliza huwa familia hii mtoto wa nani? Ah, ni mtoto huyu mama uliyomuoa. Ah, ningelijua bwana singelimuoa huyu mama. Hapa katika sheria ya Kiislamu inakuruhusu kwamba wewe unaweza kumwacha nani huyu mama na ukamuoa huyu msichana, ikiwa yule mama hujafanya naye tendo la ndoa. Lakini umeingia katika, umeoa msichana, ukiingia nyumbani unamkuta mama ni mzuri kuliko msichana, unauliza nani yule? Mbona mama yake mke wako? Ah, ilikuwaje mimi mwanzo sikumuona ule, mwanzo nikamuona huyu? Do, ingelimuona ule singelimuona huyu. Ulama hapo anakuambia hata ukimwacha huyu msichana na hujafanya chochote na yeye, hujafanya tendo la ndoa lolote na yeye, hata ukimwacha, sheria haikuruhusu kumuoa ule mama. Hii ndio ajabu sheria ya Kiislamu. Kwa upande wa mama, ukimwacha mama kabla hujafanya tendo la ndoa unaweza kumuoa msichana, lakini kwa upande wa msichana, hata ukimwacha msichana hauwezi kumuoa tena. Kwa hivyo sasa, huyu mama yake mke wako, mama aliyemzaa, si aliyemlelea, aliyemzaa yeye mwenyewe, ama mama aliyemzaa mke wako ni kama mama yako, utamsalimia, utamchumu, utamhagi, hakuna tatizo lolote, udhu wako hautoharibika. Sawa. Na kwa bahati labda ulimuoa ule mke na ule mke akawa alikuwa ana mtoto kabla yako wewe, tena msichana, ule msichana atakuwa ni mtoto wako tu, hakuharibi udhu, ni kama mtoto wako tu, hawezi kukuharibia, hawezi kuharibia udhu. Sawa. Na vile vile mke wa baba yako, tukisema mke wa baba yako ina maana si mamako aliyekuzaa, ni mke wa pili, huyo pia hawezi kukuharibia udhu. Na mke wa mtoto wako, kama vile mimi nimeoa, si ndio? Mimi vile nimeoa, baba yangu au mke wangu anaweza kumsalimia baba yangu, akamsalimia na akambusu, na udhu wake uko sahihi. Usijifanye una dini sana wewe bwana, hapana bwana, usimsalimie bwana huyo, hapana, ni baba yake tu. Ama wewe mke bwana, usimsalimie mama bwana, udhu, huyu ni mama yangu na ni yote ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh.